Haya, kandanda inaendelea, umiliki kwa wananchi. Khalid Aucho, Aucho kapitisha pasi ile, mali katika nafasi, Dube! Wameamua kunywa supu wao Young Africans, wanawanywa supu mapema kabisa Vital'o. Msemaji wao ameuponza mapema kabisa, wananchi wanatangulia. Serious business. Young Africans
Goli kwa Young Africans limefunga mchezaji
wameanza maajabu yao, wameanza balaa lao. Prince Dube Mpumelelo anaujua vizuri uwanja huu, kila nyasi anaijua vema.
namba 29 Prince Dube. Vitalo 0, Young Africans 1.
Dube Prince Mpumelelo, what a chance, what a goal!
Goal for Young Africans scored by player jersey number 29 Prince Dube.
Zinakataa signal kwa Vital'o.
Vitalo 0, Young Africans 1.
Dube Prince Mpumelelo kwa utulivu mkubwa, Uwimana Mudathir Pacome Zouzoua inapitishwa mali katika njia ile, Stefan imekula chuma, imerejea pili, inajaa ndani ya kamba. Clatous Chota Chama anafungua kurasa ya mabao ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Chota Chama, mwamba wa Lusaka, na hii ndo michuano yake, haya ndiyo mashindano yake.
Goal for Young Africans
Yupo kwa ajili ya michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, miongoni mwa waongoza njia katika kampeni hizi za kimataifa.
scored by player number 17 Clatous Chama. Vitalo 0, Young Africans 2.
Clatous Chota Chama, mali ilitoka kwa MVP Pacome Zouzoua, ikaenda kwa MVP Stefan Kiazizi, ikabakia kwa MVP Chama Clatous.
Goli kwa Yanga limefungwa na jezi namba 17 Clatous Chama. Vitalo 0, Young Africans 0.
Kwa nyakati tofauti tofauti, ma MVP watatu.
Double substitution for Young Africans. Jezi number 17 Clatous Chama is replaced by player number 25 King Musonda.
What a goal, what a mission. Wanashangaa Vital'o kinachoendelea Azam Complex, uwanja wa thamani, build up ya thamani, goli la thamani.
And player jezi number 29 Prince Dube is replaced by player number 24 Clement Mzize.
Clatous Chota Chama. Clement Mzize. Haya, nusu kwa nusu, Clement Mzize, Mzize, what a goal! Bao halina makando kando, halina mashaka. Ni Clement Mzize Super Sub anaandika bao la tatu kwa Young Africans, anaonyanyua high table, anaonyanyua mashabiki wa Young Africans. No one can stop Young Africans. Vital'o, kikombe kimewakuta, kikombe kimewafikia, na wana kinywa kichungu, lakini ndio dawa.
Goli kwa Young Africans limefungwa na jezi namba 24 Clement Mzize.
Clement Mzize, hesabu kali kabisa, tabia ya mshambuliaji bora ni yule ambaye alinusa hatari mpira wa 50 kwa 50, akaamua kukimbilia, akaupata, akafunga bao la aina yake.
Vitalo 0, Young Africans 3. Goal for Young Africans. Scored by player jezi number 24 Clement Mzize. Vitalo 0, Young Africans 3.
Kijana mdogo mwenye mambo makubwa, jaribu kusogea, mali ilimewekwa katika njia ndani ya boksi la hatari, madhambi yanafanyika, ni penalty. Mwamuzi amefunika, ni penalty, amefanyiwa madhambi Stephane Aziz Ki ndani ya eneo la hatari. Stefan Kiazizi aliupokea mpira akafanyiwa foul, na aliyemfanyia madhambi ni Ramazan Hakizimana ambaye ametokea bench, alienda kuchukua nafasi ya Claude Lulenda. Stefan ni msumali wa nne kwa Young Africans, naye amemtakia heri ya kuzaliwa bosi wa bosi Le Madame Stefan Kiaziz.
Goal for Young Africans.
Mpaka sasa anaweka uhakika wa milioni 20.
Scored by player number 10 Stefan Azizi Ki. Vitalo 0, Young Africans 4.
Penalti nzuri imeingia katika kamba, guu la kushoto lenye nguvu kweli kweli, golikipa Hussein Ndayishimiye akajitahidi kwenda lakini wapi.
Goal for Young Africans. Jezi number 28 Mkulu. Stefan Aziz Ki. Vitalo 0, Yanga Africans 4.
Boss of the boss, mke wa GSM Halib Said Mohamed